Kumekuwa na mafanikio mengi kwa kipindi cha miaka mitatu, lakini katika mafanikio haya changamoto hazikutuacha. Tumekuwa na changamoto nyingi ambapo tumeweza kutatua chache, lakini zilizopo ambazo bado tunahitaji utatuzi wake ni kama zifuatazo. Mgeni rasmi, kwanza tunaipongeza serikali kwa ujenzi wa hospitali za kanda kama kule Mtwara, lakini pia ujenzi wa hospitali za wilaya na vituo vya afya nchini kote. Pia tunaamini wananchi wetu wanahitaji sana huduma safi na salama. Chama cha wataalamu wa maabara nchini, yani MELSAT, kinaiomba serikali kupitia TAMISEMI kuendeleza na kuendelea kutambua mchango wa wataalamu hao. Tunashukuru sana kwa nafasi za ajira zilizotolewa na serikali mwaka huu ambazo zimechukua wataalamu wa maabara za afya. Hata hivyo, bado tunaomba katika wakati ujao idadi ya wataalamu wa maabara za afya watakaoajiriwa iongezwe.
Sasa hivi vituo vya afya ni kama hospitali. Unaenda kwenye kituo cha afya ndo kama hivyo, kuna mochwari, kuna maabara, kuna wodi ya kujifungulia wazazi, kuna theater, kuna inpatient, kuna outpatient, kuna jengo la macho, kuna eneo la daktari wa macho, daktari wa meno. Kwa hivyo kituo cha afya kimekuwa ni hospitali tosha. Na kwa hivyo basi tunategemea katika kituo kimoja cha afya tutapata zaidi hata wataalamu nadhani watatu wanne wa maabara, ama uongo kweli? Kwa sababu kama tuna mochwari, tuna maabara, kwa hivyo hatuwezi kukosa watu watatu wanne katika kituo cha afya ambao ni kada ya maabara. Najua kuna wataalamu wa maabara mna changamoto nyingi, na hasa katika ufanyaji wa kazi zenu. Lakini jambo la muhimu ni kukumbuka kuwa ubora wa majibu yenu ndio unaamua matibabu mazuri ya mgonjwa. Tumieni weledi wenu katika kutoa majibu sahihi, huku mkisaidiana na msajili wa bodi ya maabara binafsi za afya na msajili wa baraza la wataalamu wa maabara za afya kuwatambua na kuwakamata wale wote ambao hawakusomea fani ya sayansi ya maabara ya afya na wale wanaoendesha maabara kinyume cha taratibu, yani maabara ambayo hazijasajiliwa. Maana hili linalitia doa sana taaluma yenu. Ndugu washiriki wa kongamano, naomba mjikite katika kufanya tafiti mbalimbali za kiuchunguzi, iwe katika mahospitali au vyuoni au katika jamii, yani kwenye makazi ya watu. Matokeo ya tafiti zenu yana maana kubwa sana kwa upande wa serikali katika kuboresha huduma za afya. Lakini tafiti haziwezi kwenda vema kama hamna mafunzo. Ninawahimiza kushiriki mafunzo mbalimbali na kwenda katika vyuo pale itakapobidi ili kujiendeleza. Msiridhike na kiwango cha elimu mlicho nacho. Taifa bado linahitaji watu wenye elimu kubwa na weledi wa kuweza kutatua changamoto za wananchi.